Tumepata comment mbalimbali kwamba kuna watu ambao walikuwa wamepangwa lakini baadaye wakabadilishwa, yaani mpinzani alikuwa amepangiwa alibadilishwa. Malalamiko hayo umeyapokea au kuna tofauti yoyote ambao ulikuwa umetokea?
Yes, actually malalamiko nimeyapata, lakini mabadiliko yamefanywa na viongozi wa vilabu, walimu wenyewe walikuwa wamependekeza mwanzoni, kama nilivyosema kwenye interview ya mwanzoni kuwa tuliwachagua kutoka kwenye sparring, lakini walimu wameamua kubadilisha kuweka wachezaji ambao wanahisi wataweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ni maamuzi ya walimu wenyewe. Kwa hiyo ndio hicho tunachoona kwamba hawajafanya kosa, lakini mabadiliko ya ndani ya klabu yenyewe. Kwa hiyo mimi simlaumu yoyote, walimu wameamua, kwa hiyo tuwaache, wameamua, na tunaona vijana wamecheza vizuri.
Lakini kwa maamuzi na makona na majaji ambao wamewapanga, hamna malalamiko yote ambayo yametokea.
Kwa kweli sijapata malalamiko, naona kwa sababu hapa tuna viongozi wengi sana wa vilabu. Kama ukiona game ilivyo leo, hatujaweka kabisa mwalimu kuwa judge. Majaji walikuwa ni separate from, yani wengine kabisa, hatujaweka, hatujabase kwenye, kwa sababu tulijua lazima kuwa kuna upendeleo. Kwa hiyo tumeweka majaji tofauti, ndio maana umeona game imeweza kuwa fair na tumepata washindi ambao ni stahiki zaidi. Umeona wameweza kuibuka kidete.
Bahasha zilikuwa zinatembea mwishoni pale kwa washindi, unaweza kutokezea kidogo kwamba bahasha zilikuwa bei gani na vitu kama hivyo.
Kwa kweli bahasha ile ni siri yangu na siri ya mabondia. Kwa hiyo wamekipata kitu fulani ambacho kazi aliyoifanya leo kinawafaa. Kwa hiyo niweke siri, mabondia wanajua walichokipata, lakini naweza nikasema kwamba mambo ni mazuri.
Max Gym tumepokea washindi wangapi? Tumepata washindi wangapi kwenye Max Gym?
Max Gym, kwa sababu tulikuwa tuna wachezaji, tumepata washindi watatu kutoka Max Gym, wote wameweza kuibuka kidete, King of the Ring for Max Fit, washindi watatu ndio hao wote wameibuka kidete. Kwa kweli tunafurahi sana na tunashukuru sana Watanzania kwa kujitokeza kwenye game. Kwa kweli tumeona ni jinsi gani mkoa wa Mwanza wana mwinuko mkubwa katika game ya boxing na tuna appreciate sana, na ndio maana inanifanya next year lazima tuje na kitu zaidi ya hiki.
Hongera sana kwa hongera sana. Tuko na kocha hapa ambaye amewatrain wapambanaji ambao wamepigana hapa, na wapambanaji wamepigana hapa ni wale wa Max Fit Gym. Huyu ni kocha lakini pia trainer au vipi? Hi ma'am.
Hi, how are you?
Hi, I'm good. Congratulations.
Thank you.
How many champion you get today?
Today we had three.
Today champion.
Yes.
So what is your take for the game?
My technique for the game. We do a lot of defense. We do a lot of offense, but we do a lot of defense.
So we promise we have many events like this.
We hope to. This one was a really great success. We had a really nice success, so we will talk about planning another one.
We are planning to do this next year or this.
Oh, let's see. Today is today, so we'll see tomorrow.
So what's your going to address to the community after this game?
Yeah. Inspired to try boxing, Karibu Gym, and I hope you enjoyed. You should come and watch the next one.
I see most of people and fans shouting about Alex.
And
What's your take about this?
Okay, Alex, he brought a lot of fans, and even my friends, they know Alex who trains at my gym. So they know he's good. Yes, and also he has an ego, so he has this attitude about it, and people like it. You know? He knows how to work the ring. It's what has the ring that people are happy. He's doing a good job. Yeah.
You know, you are a foreigner and you come from the other nation. Most of players, most of champions want to go viral, want to go international. How do you do to make them go international?
Well, I'm hoping that this will open people's eyes. A lot of the fighters, they need social media. They need Instagram, they need Facebook. People need to know you. Let's say you make your name big, then people from other countries, they want you to come. They say, oh, I hear about you. I want you to come. So this we want to put on YouTube, we want to put everywhere so people can know the fighters.
Any challenge have you got today?
Many challenges, oh, a lot of challenges. But at least, thank God it didn't rain. And I think everything went smoothly. I think not everybody was happy with the results, but It was fair. I think the judging was fair. I'm happy for that. The challenges we had was doesn't matter anymore. It's over. So it was good.
Naomba kabisa kupata kutoka kwa kocha huyo hapa pale. Baadaye.